Yes, nipo na mwenyekiti wa tawi hili la Mwembe Samaki hapa. Mwenyekiti, mambo vipi?
Ase safi, mambo anasemaje?
Safi kabisa.
Karibu sana Mwembe Samaki Bagamoyo.
Yeah, inaonekana sauti yako wakati tunaongea hapa, unaambia sauti yako leo kidogo iko ya chini kidogo. Nini sababu sauti ya chini kidogo?
Kwa kweli sauti haiko sawa kidogo, imekauka, na hii kutokana baada ya nyuki jana kufanya mambo yao vizuri, basi na sisi tulishangilia vibaya mno.
Ndio. Ah, okay, kwa sababu ya kushangilia.
Ya, na ndio maana sauti hii imekauka kwa sababu ya kushangilia ushindi wa jana wa Tabora United.
Ndio.
Tunawashukuru sana kwa sababu hawa watani zetu hawa Utopolo tulikuwa tuanze nao sisi, lakini Ramadhani Kayoko ndo alosababisha mpaka tusianze na sisi, lakini ulikuwa waanze sisi, waje Singida, wakitoka Singida wanakuja Azamu, alafu ni Tabora.
Ndio.
Hii yote ilikuwa ni kipigo mwanzo mwisho, lakini kutokana na figisu za Ramadhani Kayoko basi sisi tukapoteza mchezo, lakini wenzetu waliofuata wote tunashukuru Mungu walifanya vizuri.
Ndio. Ndio. Wakati kama huu msimu uliopita mlikuwa na alama 23, lakini wakati kama huu msimu huu mna alama 25. Nini kimebadilika kutokana na msimu uliopita?
Kikubwa zaidi sisi ni usajili ambao tumefanya. Kwanza tunamshukuru Mo Dewji amefanya usajili wa vijana, hatukuchukua wazee. Hii miaka iliyopita tulikuwa na wazee, timu ilikuwa imechoka, lakini sasa hivi timu iko vizuri. Kwa kweli tunafurahia matunda ya kuwepo kwa Mo Dewji na bado mengi yanakuja. Ubaya ubwela tunauendeleza mpaka mwisho wa msimu.
Ndio.
Yeah.
Kwa mashabiki wenu, msimu huu ubingwa unauzungumziaje? Uwezekano wa kurejesha ubingwa ambao umekosekana ndani ya misimu mitatu Msimbazi.
Lengo kubwa kwa Simba Sports Club ni ubingwa na sio kingine chochote. Kwa hiyo tunapambana, ligi bado mbichi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tuko kileleni. Unajua katika msimu uliopita tulitangaza jezi zetu sisi Mlima Kilimanjaro. Kule juu pana baridi kali sana. Kwa hiyo hawa ndugu zetu walishindwa kukaa kule, wameshindwa kuvumilia, wameshuka, tumepanda wenyewe kileleni, ile baridi tumeizoea. Kwa hiyo bado tuko juu kileleni, hatuna shida makoti, hatuna shida nini, tuna enjoy baridi kwa kweli.
Ndio. Unadhani hamtaweza kushuka tena kileleni?
Kileleni kwa kweli tunamwomba Mungu hatuwezi kushuka kwa sasa kwa sababu gari limewaka na wenzetu tayari wameshaanza kupoteza. Tunashukuru Mungu kwa hilo.
Ndio. Labda kulingana na kikosi chenu kilivyo, unadhani kuna maeneo mnahitaji kuboresha kwa ajili ya kwenye dirisha dogo hili la Januari?
Maeneo ya kuboresha yapo kidogo, na nitaomba uongozi uangalie sana katika upande wa forward. Forward kwetu kidogo bado inakuwa ni changamoto. Ateba anahitaji mtu wa kucheza naye. Unajua ilivyo Simba, kama tungekuwa tunachezesha double striker basi tungekuwa tunapata magoli mengi sana, lakini shida tunachezesha striker mmoja, hiyo ndo shida.
Ndio.
Kwa hiyo kama tukipata mtu sahihi kabisa, ile namba 9 yenyewe real namba 9, basi sisi tunafurahi, kila mechi itakuwa tunacheka tu brother.
Ndio.
Yeah.
Ulimzungumzia Ramadhan Kayoko, moja ya marefari. Unadhani marefari wana tatizo katika ligi msimu huu?
Kwa kweli marefari wa Tanzania bado sana, tuna safari ndefu sana na wanatakiwa wajifunze sana kupitia katika nchi zetu za jirani nyingine hizi, kwa sababu hata ukiangalia tuna marefari juzi wameitwa watatu tu, lakini pia bado ni kama wanaenda kufanyiwa majaribio. Lakini kwa muda mrefu sana tumesubiria at least tuwe na marefa ambao wanaweza kuchezesha mechi za kafu, lakini bado tunakosa. Kwa hiyo wana nafasi ya kujifunza, na kikubwa wafanye kazi kwa uweledi, wajitume, waache ushabiki. Ushabiki katika nafasi ya urefari kwa kweli haileti tija, kwa sababu hatujengi isipokuwa tunabomoa mpira wa Tanzania. Sisi tunataka tufike mbali kama Tanzania, lakini hawa waliopewa dhamana ya kutuchezesha wanaturudisha nyuma. Kwa hiyo naiomba TFF wakae na bodi ya ligi, wakae na chama cha marefari, basi waweze kulizungumzia hili na watu wafanye kazi kwa uweledi, ili na sisi tutoe marefari ambao wataweza kuchezesha katika mechi za kafu.
Sawa sawa. Asante sana ndugu mwenyekiti.
Asante sana, karibuni sana Mwembe Samaki Bagamoyo.
Ndio, neno kwa mashabiki wenu kwa mwisho.
Mashabiki mimi naomba kwanza wawe na uvumilivu, kwa sababu sisi mashabiki haswa wa Tanzania tunakuwa na tabia ya kuongea ongea vitu ambavyo havipo na hatuna uvumilivu. Wawe na uvumilivu. Sisi kama Simba tumesajili vizuri sana, tuna wachezaji wazuri sana. Mfano Valentin Nouma amecheza vizuri sana mechi iliyopita na kila mtu amemkubali, lakini kabla ya hapo watu walikuwa washaanza kupiga kelele, lakini dogo amekuja kuwanyamazisha watu. Basi nawaomba mashabiki tuwe wavumilivu, tuwavumilie wachezaji wetu, tuwape muda, tuwape nafasi. Nafikiri mengi na makubwa yanakuja mitaa ya Msimbazi.
Sawa sana ndugu mwenyekiti, nashukuru sana.
Asante sana bro.
Mimi naitwa Yahaya Mbegu au Dimitri Baba Tovu wa Ubaya Ubwela.
Ndio. Kwenye tawi hili wewe ni kiongozi au?
Kwenye tawi mimi ndo mzee wa tawi hapa, hakuna mzee yote zaidi yangu, wote hao vijana.
Sawa sawa. Sasa mzee wangu, inaonekana viwango vya wachezaji wenu msimu huu vinawaka sana.
Naam.
Watu wanamzungumzia sana Valentin Nouma, wanamzungumzia na Jean Charles Ahoua. Tuwazungumzia wawili kwanza, toa neno kuhusu wao.
Wachezaji wote wazuri, isipokuwa bado mimi binafsi sijaridhika na spidi ya wachezaji.
Ndio.
Wachezaji wanacheza kwa spidi ndogo sana, lakini tunasema ndo kidogo kidogo timu inaingia kwenye mfumo, kwa sababu wachezaji wale wametoka maeneo mbalimbali na hawafahamiani na mwalimu mgeni. Kwa hiyo kama walivyotuambia watu wa Yanga kwamba sisi timu yetu bado changa, tuwe wavumilivu, na sisi tunavumilia, lakini tunaongoza ligi.
Ndio. Mlikuwa na alama 23, safari hii mna alama 25 kwenye msimu huu tofautisha na msimu uliopita. Kipi kimeongezeka mpaka mmefikia hapo?
Kimeongezeka, tumesajili wachezaji vijana na wazuri na wanaojua wanawajibika kazini, lakini bado kidogo tuna shida ya spidi. Sasa sijajua tunakwama wapi, lakini kwenye spidi ya yani kasi ile ya wachezaji bado haijawa nzuri sana, haijatuvutia. Mimi binafsi haijanivutia, lakini naamini uko kadri muda unavyoenda hali itakuwa nzuri zaidi.
Ndio. Kulikuwa na maneno kwamba eti mchezo wa Mashujaa mliongezewa dakika nyingi mpaka mkaweza kupata goli mwishoni. Wewe unazungumziaje hilo swala? Ni kweli kwamba mlibebwa?
Unajua kwenye kuongeza dakika hiyo ni maamuzi ya mwamuzi na tena ile ni ipo kisheria kabisa, kwa sababu kwa mfano ukiangalia hata wa Mashujaa wenyewe wao wenyewe ndio unasema wamekosea wenyewe, kwa sababu wakati mwamuzi nani golikipa wao anaanguka anachelewesha muda, mwamuzi anafidia dakika zote zile, lazima zichezwe dakika 90. Kwa hiyo kama wanasema na wao wenyewe hao wanaolalamika vile vile washaongezewa dakika mpaka 100. Tumeangalia hapa juzi Afcon hapa tumeangalia, tulikuwa tunaona dakika zinaongezwa nyingi kabisa. Kwa hivyo vitu vya kawaida tu, ila watu kwa sababu ya watu wa Tanzania wengi wanakuwa wazungumzaji, hiyo ni kazi yao, waache wazungumze.
Okay. Na nasikia vibe ilikuwa kubwa sana jana wakati mtani anapoteza, ni kweli?
Yaani kusema la kweli hapa jana kulikuwa ni furaha na burudani kubwa sana. Kwa sababu gani? Walituimbia mwimbo kwamba unaifungaje. Sasa wale Wanyamwezi wametuonyesha jinsi inavyofungwa ile timu.
Kwa namna ya kufungwa imepatikana.
Namna ya kufungwa sasa hivi ishagundulika, kwa sababu kuna mtu mmoja hapa mshabiki wa Yanga aliwahi kutuambia mtu mmoja atakayeanza kumfunga Protector goli la kwanza nitampa zawadi. Sasa jana Protector imechanwa na hakuna Protector tena sasa hivi, maana yake sasa hivi Protector iko wazi, imechanika jana.
Kwa muda wote simu ina kreki.
Kupita kiasi, ukidondosha hata kwenye mchanga tu imepasuka.
Hebu toa neno kwa mashabiki wa Simba kwa msimu huu.
Kwa mashabiki wa Simba nawataka kwanza tuwe wavumilivu, kwa sababu timu kama wanavyotuambia watu ni bado timu yetu ndo kwanza tunaijenga na tunakusudia kuenda mbali zaidi, na tunatakiwa tuipe sapoti kwa sababu sisi timu yetu ndo tumeiandaa mwaka huu mpya. Kwa hiyo kama mpya hii kuongoza ligi isitubweteshe tukaona kwamba ndo tuna timu imara. Kwa hiyo tukubali kwamba hali ya timu yetu ni bado, lakini huko mbele tunakoelekea nahisi mambo mazuri yanakuja zaidi.
Nashukuru sana katibu.
Hamna tabu kaka.
Pamoja. Niko hapa naambiwa ni msemaji wa tawi hili la Mwembe Samaki hapa Bagamoyo. Naomba ujitambulishe ndugu yangu.
Kwa jina naitwa Salum Ali aka Fundi Salu, msemaji wa tawi la Mwembe Samaki Bagamoyo, stendi ya Kongowe. Naam, karibu sana mtangazaji.
Ndio. Nashukuru sana.
Ndio.
Hongera, sasa hivi naona mpo kileleni mwa ligi.
Kwa kileleni kwa ligi kwa Simba hii ni jambo la kawaida sana kwa sababu si unajua usajili wafanya. Wewe unajua tu katika vijiji ukiona wazee kuna vijana, lazima kuona vijana kuna maendeleo kuliko wazee.
Ndio.
Au ulijui hilo kaka?
Naelewa.
Kwa sababu Simba sasa hivi ina vijana wengi, ina Charles Ahoua, ina kina Kevin Baua, umeona?
Ndio.
Ina kina Buda, Joshua Mutale. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa Simba kwa kileleni, jambo la kawaida. Yaani tuseme kwamba Simba atachukua kombe mapema, ndio kitu ambacho kilichobaki kwa sasa.
Ndio. Wapinzani wenu wanaonekana kidogo wanaondoka nje ya mstari wa vipigo viwili mfululizo.
Kama ni wape pole, la pili nawapongeza kwa sababu unajua kufungwa mechi mbili mfululizo kwa goli 4 sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana walifanya msimu huu, kwa sababu walisema wafungwe labda wafungwe jela. Sasa naona jela washaingia. Kwa hiyo ni mateso wanayoyapata kwa sasa. Kwa hiyo ni juu yao. Tuwape pole tu kwa walipofikia, ni mchezo, wakae chini, wajue kwamba kuna furaha na huzuni, ndio mchezo ulivyo. Kwa hiyo wasikate tamaa sana. Hayo ndio maisha ya mpira yalivyo, ndugu yangu.
Bana, yule Jean Charles Ahoua anasifika sana.
Wewe unamzungumziaje yule kijana?
Charles Ahoua kwa mimi bado nimpe muda, kwa sababu sisi ni watu wa mipira, sio watu wa kuongea ongea sana. Charles Ahoua nimpe muda kwa sababu pale hajaanza kuonyesha, lakini anacheza kutokana na uwezo wake binafsi. Ni mgeni katika ligi, lakini amewapita mpaka ma MVP wa ligi hii, kwa sababu tu watu walikuwa wanategemea Chama kaenda Yanga kuna vitu vikubwa itafanyika, lakini anafanya mtu ambaye hajawahi kuweka akilini kwamba atafanya hivi vitu. Mimi nasema msimu huu yeye ndio kwa MVP wa ligi hii Vodacom NBC Premier League.
Beki kisiki Abdulrazak Hamza amesajiliwa msimu huu, amekaa zaidi kwenye mfumo. Unazungumziaje?
Yani ukisikia watu wanajenga timu na ukisikia ubaya ubwela ndo ule ndo ubaya ubwela, udugu umara ndo wanamalisha wenyewe, kwa sababu timu huwezi kuwa na mtu mmoja. Manake Yanga hoja anateteleka kwa Sabaka, lakini si Abdulrazak Hamza yupo nje anagashibwa pale karabu anafanya kazi ile, ndo timu inatengenezwa vile. Sisi tulikuwa tunatamani timu yetu tuone inacheza vile, ila bado sijatamani siku ikiwa tayari nitawaambia mje nije kuambia timu yetu sasa imekuwa tayari. Kwa sasa hivi tunatarajia mambo mazuri yafanywe katika timu yetu. Bado hatujahangaika na mimi bado nataka kuna masehemu, kuna kama namba 8 ya timu ile bado inasumbua, ila watu hawezi kujua kuna namba 8 namba 10. Shaboa nani Charles Ahoua ni mchezaji mzuri, ila bado hajatuofa vile vitu tunavyovitaka. Umeona? Ila kwa Abdulrazak Hamza ni Mtanzania, ila tuseme tu katika timu ya taifa kama anapigwa Abdulrazak Hamza na Ibrahim Bacca, timu kidogo nyuma inapoa. Umeona kina Aishi Manula anaweza akachukua biskuti au anaweza akachukua hata koni iliyopewa na Azamu Yanga kaomba akawa anakula.
Beki mwingine ambaye amepata nafasi Valentin Nouma, naona anapokezana na nahodha Mohamed Hussein Tshabalala.
Nouma ni mchezaji mzuri, ila isipokuwa sasa pale ameingia kwa mtu ambaye ni kapteni. Unajua kumtoa kapteni kumweka nje ni jambo gumu sana, ila kama angekuwa Yanga wale kina Shedrack Kiboka anakaa nje tu kwa Nouma. Nouma mchezaji mzuri sana. Wewe ukisikia kwanza kisitoshe Shedrack Kiboka je, sisi tunamuita Masai. Yaani mchezaji kwanza hawezi kuwa na kialaza. Blaza hawezi kuwa mchezaji wa kialaza. Vialaza tunajua maprofesa bwana. Huwezi kuwa na kialaza kwa mchezaji, tunadanganyana tu. Ila Nouma kama anakuwa Yanga anapiga kushoto pale anazima mwanzo mwisho.
Okay. Kwa hiyo hakuna timu anayokosa namba Valentin Nouma.
Hakuna timu kwa Tanzania hapa, yani mtu anaweza kumweka nje ni Shabalala peke yake.
Okay. Rastaman Awesu Awesu.
Awesu Awesu kaja ku relax, alikuwa anateswa sana KMC. Unajua hata katika usajili wake KMC alikuwa analia sana.
Kwa nini?
Nataka niende Simba, nataka niende. Sasa kuja kutulia, wewe muone sasa hivi rasta zile zinanukia. Rasta zinanukia. Sasa hivi mambo sasa hivi anafunga goli anawaambia anaomba samani afa anasema kiloloni mwakomoa nyie, mlikuwa mnataka sije kupata raha. Sasa hivi pokeleeni. Hajawahi kuongoza katika ligi toka azaliwe, ndio kwanza akiwa Simba. Wewe ni furaha hiyo. Wewe ni furaha bro.
Furaha kubwa sana.
Hiyo ni furaha kubwa.
Bana, kwa mashabiki wa Simba la kusikiliza msemaji wa tawi la Mwembe Samaki, unawaambia nini kulingana na msimu huu?
Kitu nitakachoambia kwanza niwaambie viongozi. Viongozi sisi tunachohitaji ni furaha. Tunapanga mpango kuita viongozi kwa sababu tuna duka letu ile hapo hilo. Nataka tuzindue hilo duka kwa sababu tunataka tuweke mpango mkubwa Bagamoyo.
Onyeshe duka. Duka lao.
Mpango mkubwa Bagamoyo. Hapa Mediali alikuja hapa. Unaona? Hili ni duka letu. Hili ni duka la vifaa vya Simba peke yake. Bagamoyo haijawahi kutokea. Umeona? Bagamoyo duka kubwa. Hapa Mediali pia alikuja akaambiwa duka hili litakuja siku tukifungua utaona viongozi wa Simba jinsi watakavyokuja katika ile duka na vitu ambavyo tutakavyofanya ni vitu vikubwa sana bro. Yaani Bagamoyo nataka tuibadilishe. Unaona? Bagamoyo nataka tuibadilishe. Hili duka litakuwa duka la kisasa sana. Haije kutani kama ukifika pale Sunderland utakuta duka hili bro.
Jezi na vifaa mbalimbali.
Yaani hapa hamna kitu kinachokosekana. Yaani hamna kitu kinachokosekana hapa bro. Unaona? Yaani unaweza kama uamini hapa hamna kitu kinachokosekana, utakuja kumwona mpaka bidhaa zake Hamza hapa.
Okay. Mnatarajia kulifungua lini hili duka?
Ni bado kwa sababu ndo tupo katika masuala yetu, tumeweka mageti sababu bado kuna finishing ndani humo, kuna vitu vingi. Na hisi mwakani.
Okay.
Mwakani, ila kwa mwaka kwa sababu tuseme muda ni mchache, nani miezi ni michache sana. Alafu kuhusu masuala ya kutengeneza sio jambo la leo. Sio hata timu yetu tumetengeneza miaka mitatu tumekosa kombe. Tunatengeneza naye tunatengeneza hivyo hivyo bro. Ilikuwa hapo kwa kombe kama unavyoona pale tu. Lakini mpaka kuna tofali bati imepigwa nini, kuna mageti, ujue kuna kitu kinaendelea. Kama ikitokea zaidi ya hapo basi utakuja utaona. Ila sisi tumepanga mwakani kuzindua. Na hisi kitu ambacho tunakiweka kabisa ni mwezi wa 8, siku ya Simba Day, tunakuja tunazindua hapa. Unajua furaha inakwenda kwa furaha tu bro. Na kama tukichukua kombe, hiyo Simba Day haiwezi ikafika. Yaani kikubwa zaidi ni kombe kaka.
Shughuli inaweza ikaanza mapema kabla ya tarehe.
Yaani Bagamoyo nzima, uliza sehemu unapenda, yani hili tawi la Mwembe Samaki ni tawi la furaha.
Watu wametoka Msata na kuja hapa kuja kupitia hapa. Ndio wanatoka hapa, zinatoka gari 12 13. Yaani sisi kama leti kama sio kama wenzetu kibanda cha mkaa kile, umeona? Ile kibanda cha mkaa, wewe tawi wewe pale umeona katika uwanja mtu anaonekana benchi. Hamna, wewe unaweza kuweka benchi labda sasa benchi la ufundi au benchi la umbea.